Siku ya leo nimeona ni vyema nifasiri ndoto ya mtu anapoota choo, toilets, au anaota kinyesi kimetapakaa mahali. Kuna watu wanaota kinyesi kimeangukia kwenye mikono, wengine wanapokanyaga kila mahali unapopita unakuta kinyesi kimetapakaa. Wengine wanapita kuna vyoo, unaona kuna choo, uchafu umejaa mpaka juu kabisa, mahali ambapo hamna hata sehemu ya kuingia kupata haja. Naomba hii ndoto basi nikupatie maarifa ya ndoto hii, na pia unaweza ukaingia YouTube ukasearch pia Nabii wa Ndoto. Nitapendezwa endapo ukisubscribe, alafu kisha ukashare au ukacomment ndoto yako hapo, na Mungu akubariki sana. Lakini pia unaweza ukaichukua hiyo namba ya simu unayoiona hapo, ni namba yangu ya simu, unaweza ukaandika ndoto yako, nitakujibu muda wote, unaweza ukanitafuta na majira yote. Ndoto hii ya kuota choo, naposema choo sio jengo, nazungumzia kwa mfano unaota kinyesi, mavi yameenea mahali au yako mahali. Ndoto hii inakuwa na maana kuu mbili. Maana ya kwanza ya ndoto hii, ndoto hii huwa inamaanisha kudharauliwa na kusahaulika. Yaani ukiota ndoto hii inamaanisha unadharauliwa au unasahaulika kwenye mambo baadhi ya maisha yako. Na maana ya pili, ukiota ndoto hii huwa imebeba maana ya kutembea na laana. Kuna laana iko juu yako ambayo unaweza usifahamu, labda ulitoa mimba umeshasahau. Kwa hiyo ukiota ndoto hii inakukumbusha laana, laana unakumbushwa. Basi naomba nianze na kipengele cha kwanza. Maana ya kwanza nimesema ina maana mbili, maana ya kudharauliwa na kusahaulika. Hiyo ni maana ya kwanza ukiota ndoto hii. Maana ya pili nimesema ni laana. Naanza na kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ya 14 mstari wa 10. Nikisoma hapo nitakuwa ninaelezea maana ya kwanza ya kudharauliwa au kusahaulika. Biblia inasema hivi: tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba ya Yeroboamu, nami nitamkatilia Yeroboamu kila mwanamume aliyefungwa na aliyeachwa katika nyumba ya Israeli. Nitawaondoa waliobaki wa nyumba yake kama mtu aondoavyo mavi. Kumbe maana hii unaweza ukafahamu unapoota mavi, kinyesi, maana yake ni mtu anayedharaulika. Hapana mtu huwa anafurahia kinyesi. Hata kama ulikula chipsi, ulikula chakula kizuri, ulikula chakula kitamu, ukishajisaidia ile harufu inatoka, ule muonekano wake wa kile kinyesi huwa tunakidharau. It doesn't matter umekula kitu gani cha thamani kiasi gani, kinyesi huwa kinadharauliwa. Alafu maana nyingine, kinyesi huwa kinasahaulika. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anatufundisha nyumba ya Yeroboamu, ambapo alikuwa anazungumza na Yeroboamu kwamba ataenda kuondosha kila mtu katika nyumba yake aliyefungwa na aliyeachwa. Inamaanisha Mungu anasema atawatoesha mpaka itakapotimia mmoja baada ya mwingine, na itakuwa kama mtu atoavyo mavi. Mtu anavyotoa mavi hayazingatii mavi, yani anaona kwamba hii ni kitu kibaya. Ndio maana mtu anaweza kawa anatoa mavi lakini sura yake imekunjamana, haiangalii pale, inaona kinyaa. Ndivyo Mungu anasema atatoa mmoja baada ya mwingine kama mtu atoavyo mavi. Kwa hiyo ni watu hawa ambao wakudharaulika mbele ya uso wa Mungu. Lakini pia Ayubu naye akatufundisha kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 7. Biblia anasema hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema yuko wapi?
Ayubu anasema hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema yuko wapi? Hapa anaelezewa mtu aliyekuwa amefanikiwa, mtu mwenye kiburi, mtu ambaye anajiona amekamilika. Anapoiota ndoto hii ya mavi, kinyesi, inamaanisha anaelezewa kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna hali inakuja kwake ya kudharauriwa, ambapo hata watu waliosema huyu ni bosi watasema uko wapi ubosi wake? Walimuona mtu ni mzuri. Kuna wadada ni wazuri, warembo. Sasa kuna majira unaweza ukawa Mungu anakuonyesha ndoto hii ya kwamba kumbe unaweza ukapata ugonjwa ambao watu watakudharau, watasema iko wapi shepu yake. Labda ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unachagua wanaume, unataka mwanaume wa namna fulani, unachagua maisha fulani, lakini sasa inafika kipindi ndoto hii inakujuza kwamba unaenda kupata yule usiyemdhani na utadharaulika mbele za watu. Watu watasema alikuwa analinga, sasa hivi yuko wapi? Kwa Biblia inapotufundisha kwa habari ya kudharaulika na kusahaulika kwenye upande wa ndoto hii, maana ya kwanza niliyosema inamaanisha unapoota ndoto hii, fahamu kabisa unaweza ukadharauliwa. Kinyesi kinadharauliwa, kinyesi kinasahaulika. Hamna mtu huwa anaenda kujisaidia chooni alafu anaenda kubakia chooni akae chooni, labda awe na matatizo ya akili. Unapojisaidia huko ni mahali ambapo unakisahau kinyesi chako, tena unakiona hakifai, unakisindikiza na maji ili mradi kisitoke. Kwa hiyo hapa utaanza kuelewa. Unapoota hii ndoto usichukulie poa, usichukulie kawaida. Ni ndoto ambayo ina maana kwenye ulimwengu wa roho na inaweza pia ikapelekea maisha yako yakawa yanatoa harufu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wana asili hii ya vinyesi, wana asili ya mavi. Kwa hiyo wamesha kuwa ni watu wa kudharauliwa. Unakuta mtu unajimake up, unakaa vizuri, wala uonekane mtu wa hadhi fulani, lakini mtu akikuangalia haoni hadhi hiyo, anaona tu ni mtu uliyesahaulika, ni mtu ambaye umedharauliwa. Kwa hiyo lazima ufahamu hii ndoto, ukiamka dai kutokudharauliwa, dai mbele za Mungu kutokusahaulika. Naomba niende kwenye maana ya pili ya ndoto hii. Unapoota ndoto hii, maana yake ya pili ni kutembea na laana. Unaweza ukawa unatembea na laana. Sasa Mungu anakujuza, unaona kila unapopeleka mguu wako kukanyaga, mavi yamezunguka kila mahali, mavi, kinyesi. Unaingia kwenye choo ni kichafu, unaingia kwenye nyumba, nyumba ina mavi kila mahali. Unaona hivyo kwenye ulimwengu wa ndoto. Fahamu kwamba yamkini Mungu anakukumbusha kwamba kuna laana inatembea na wewe, laana inazunguka na wewe, laana iko mbele yako, imetangulia. Ulifanya ubaya, umeshasahau, ile laana imekaa na wewe. Inawezekana Mungu anakujuza kwamba wewe umelaaniwa na watu wa kwenu, mizimu ya kwenu, baba yako amekulaani. Kweli huko mjini unaishi, lakini mama alitamka mabaya kwako, baba alitamka mabaya kwako, yamefanyika laana. Kwa hiyo kila mahali utakapokanyaga unatembea na laana, na hamna kitu kibaya chenye uchawi wenye nguvu kama mtu aliyelaaniwa. Ukilaaniwa hakika unaweza ukapata shida, kila utakachofanya hakitaenda, hakitabarikiwa, hakitafanikiwa. Kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema, angalieni nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi. Narudia tena, Biblia inasema kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 3, angalieni nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtalaaniwa pamoja nayo. Ukisoma pale juu utaona Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya laana, kumlaani mtu. Huyu ni Mungu sasa anamlaani mtu. Mungu anatolea mfano wa kulaani kwa kusema kwamba atapaka nyuso zetu mavi, ataupaka uso wa mtu aliyelaaniwa mavi. Inamaanisha mavi